صلى الإله العظيم على المصطفى.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni African Islamic Academy katika kozi yetu maalum inayojulikana kwa jina la Diploma ya Elimu ya Ualimu kwa Walimu. Katika kozi hii tutakuwa pamoja leo inshallah katika mada ambayo tutaitambulisha kwa jina la ufafanuzi na uundaji wa malengo ya elimu, ama kufafanua na kuunda malengo ya elimu. Hiyo ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Na inshallah katika mada hii tutakuwa na dondoo zifuatazo. Mada yetu hii ya ufafanuzi na uundaji wa malengo ya elimu itakuwa ina mada kuu ndogo zifuatazo ama vipengele vifuatavyo. Cha kwanza kabisa itakuwa ni maana ya elimu, lakini vile vile tutaona asili na chimbuko la elimu, na ya tatu itakuwa ni aina za elimu, ya nne itakuwa ni hukumu ya elimu, ya tano faida za elimu, ya tano malengo ya elimu, na ya mwisho si kwa muhimu ni upangaji wa malengo ya elimu. Hizo zitakuwa dondoo zetu katika mada yetu hii ya ufafanuzi na uundaji wa malengo ya elimu. Katika sehemu ya kwanza tutaona maana ya elimu, ambapo tunasema elimu ni maarifa. Elimu ni maarifa yanayompa mtu ujuzi unaomwezesha kutenda jambo au kazi kwa usahihi na kwa kuleta matokeo chanya kwa kadri inavyokusudiwa. Lakini vile vile kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba elimu ni ujuzi wa kila kitu unaosababisha mabadiliko chanya ya kiutendaji. Na ndiyo maana kwa tafsiri hizi au kwa maana hizi tunaona moja kwa moja kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mwenye elimu na mtu ambaye hana elimu. Tumeona kwa kila aina ya taarifa ambayo tumeitoa hapa, tumeongelea matokeo chanya, tumeongelea vile vile mabadiliko chanya ama ufasaha wa utendaji wa jambo, na kubwa kabisa ni ile tija ambayo inapatikana kutokana na mtendaji ambaye ni mwenye kuwa na elimu. Kwa maana hiyo, jambo hilo hilo likatendwa na watu wawili, mmoja mwenye kuwa na elimu na jambo hilo hilo likatendwa na mtu ambaye hana elimu, yani ile mwisho wake utaona ama matokeo ya jambo hilo utaona kabisa yanatofautiana. Lililotendwa na mtu mwenye maarifa ama elimu litakuwa katika ubora wa hali ya juu, lakini litakalotendwa na asiyekuwa na maarifa ama elimu, hata kama atakuwa ametumia juhudi na nguvu kiasi gani, lakini litakuwa bado lina dosari na litakuwa halijatimia katika viwango ambavyo vinastahiki. Naam. Katika sehemu ya pili tutaona asili na chimbuko la elimu. Katika Uislamu tunajua kabisa asili ya neno, tunasema asili ya neno elimu, yani ni etimolojia ya lugha ya Kiarabu, yani ilmu, lenye maana ya ujuzi, na kitendo jina, kitenzi jina cha neno hili ni alim, yani alim, ambalo maana yake ni mjuzi zaidi au ni mjuzi sana. Sasa huyu mjuzi sana na zaidi ni peke yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni muumba wa viumbe vyote, na Allah ndiye asili ya chimbuko la elimu na ujuzi. Allah ndiye aliyemfundisha baba yetu Adam majina ya vitu vyote, hili tunaliona katika Quran sura ya pili aya ya 31. Vile vile alimfundisha, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha binadamu chungu ya mambo mengi ambayo anayajua kwa msaada wa kalamu. Tunaona katika Qur'ani sura ya 96 aya ya kwanza hadi ya 5.
Imezungumza kwa mapana kabisa juu ya mambo mengi ambayo Allah amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Aina za elimu, kuna aina mbili za elimu. Ya kwanza ni elimu ya halal, yani elimu ya dini na mazingira, na elimu ya pili ni elimu ya haramu. Sasa ni ipi elimu ya halal? Tunasema elimu hii ni ujuzi unaokusudiwa kumpa mtu hadhi ya mtu wake, hadhi ya utu wake kwa kujenga mahusiano yake mema na Mola muumba wake. Yani elimu yoyote ile ambayo ina lengo kuu na makusudio yake ni kumweka mtu karibu ama kujenga mahusiano yake mahusiano kati yake na Mola wake. Hii ndiyo elimu ambayo tunaita ni elimu halali. Elimu yoyote ambayo kusudio lake ni kumweka karibu, yani mtu na muumba wake, hii ndiyo elimu ambayo tunaita ni elimu ya halali. Na elimu hii ni ile ambayo anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni elimu ya dini, yani elimu ya mwongozo, lakini vile vile na elimu ya mazingira ambayo inamweka mtu karibu na muumba wake. Elimu ya dini kwa ujumla wake tunafahamu, lakini kwa upande wa elimu ya mazingira vile vile tunaona ya kwamba ni fani mbalimbali za kielimu ambazo ni za kimazingira ambazo zinafanya binadamu, yani mahusiano ya binadamu na muumba wake kuwa ni ya karibu. Ni fani kama vile udaktari, tunaona udaktari na fani zinginezo, walimu na fani mbalimbali zingine ambazo za kimazingira ambazo zina maslahi mapana kabisa ya kwa binadamu. Lakini vile vile haijakuwa na maarifa hayo ya kimazingira alafu yakamweka mtu mbali na muumba wake, hapana. Lakini pia elimu hiyo hiyo inaweza ikitumika vinginevyo, inaweza kuwa pia ni elimu ya haramu, kwa sababu elimu ya mazingira ili iweze kuwa ni ndani ya elimu ambayo ni halal, vile vile lazima iendane na misingi na kuheshimu ile miiko ya kidini ambayo imewekwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili sasa kuwe na muunganiko moja kwa moja kati ya maarifa haya ya kimazingira na maarifa haya ya kidini ambayo yote tumesema ni maarifa ambayo ni ya kihalali. Sasa ya pili tumesema ni elimu ya haramu, ambapo elimu hii imezuiliwa kabisa na mtu kujifunza kwa sababu inamuondoa mtu katika kivuli cha kupata radhi za Mola wake Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano elimu ya uchawi, yani sihri. Qur'ani tunaona katika Qur'ani sura ya pili aya ya 102, na tunasema asili ya elimu hii ni mashetani. Kwa hiyo tumeona katika kipengele hiki kwamba aina za elimu ziko mbili. Tumesema aina ya kwanza ni aina ya elimu ambayo tunasema ni elimu ya halal, na ndani ya hii tumeona kuna elimu ya dini, lakini vile vile kuna elimu ya mazingira. Lakini pia aina ya pili ni elimu ya haramu ambayo tumeona ni elimu ambayo imezuiliwa kabisa na mtu kujifunza kwa sababu inapelekea kumweka mtu mbali na Allah muumba wake Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona mfano katika elimu ya uchawi, yani siri, katika Qur'ani sura ya pili aya ya 102. Nini hukumu ya elimu? Hukumu ya elimu ya halal kuisoma inafaa na imehimizwa na imewekwa kuwa ni lazima kuisoma. Mfano, elimu ya dini ni wajibu kujifunza kila Muislamu katika kiwango cha kumwezesha mtu Kujua misingi mikuu ya Uislamu ifuatayo. Kwanza kabisa, asome mtu, ni wajibu kwake kujua faradhi ni zipi, kuzifahamu sunna ni zipi, kufahamu haramu, lakini pia kufahamu mubah na kufahamu vile vile makruhu ni zipi, ili aweze kuishi salama katika maisha haya ya duniani hapa. Ipo elimu nyingine ni lazima kwa uwakilishi wa kundi la watu katika jamii. Yaani kuna elimu ambazo kama tumeona ambazo tumezitaja hapo nyuma, ni kwamba hiyo ni elimu ambayo ni ya lazima kwa kila mtu kuifahamu ama kuisoma. Lakini kuna elimu zingine zinaishia kuwa katika kundi la watu katika jamii kuwakilisha watu wengine. Na mifano ya elimu hiyo ni kama vile utabibu ama uhasibu, sheria, uhandisi na elimu zinginezo nyingi ama fani zingine za kielimu zinginezo, kwa sababu hakutakuwa na uhitajio wa watu wote kuwa ni wahandisi ama watu wote kuwa ni watabibu. Lazima watu wagawanyike katika fani zote za elimu ili waweze kukidhi haja za kibinadamu na maendeleo ya kidunia ambayo yapo. Wengine wawe ni wahandisi waleta maendeleo ya kiuhandisi, wengine wawe ni wanasheria, wengine wawe ni wahasibu, wengine wawe ni matabibu, wengine ni walimu na kadhalika na kadhalika. Na kila fani ina umuhimu wake katika jamii, na haitakiwi katika jamii moja kukosa fani katika fani ambazo ni hitajio katika maendeleo ya kijamii. Kwa maana hiyo, kwa aina ya fani kama hizi inatosheleza baadhi au kikundi kidogo cha watu kwa mujibu wa mahitaji, kinatoshea kuwakilisha jamii ama kikundi katika jamii fulani kuwa kiweze kutosheleza mahitaji ya raia au ya wananchi katika eneo au katika miji ya husika. Hizi fani zinaangukia katika kundi la faradhi kifaya, kama ni faradhi ambayo ni lazima iwepo, lazima awepo mhandisi katika jamii, awepo mhasibu, awepo mhandisi, awepo mwalimu, awepo kila fani. Lakini tumesema ni uwakilishi, si watu wote ambao ni lazima wawe na fani moja hiyo, lakini kuwe na uwakilishi ili kwamba pasipatikane pengo la na uhitaji katika fani moja. Lakini inapotokea pia jamii imekwama katika misukosuko ya taabu za maisha na ukaribu wa kumwasi kwa kukosekana elimu moja kati ya hizi, basi kusoma elimu hii kwa wakati huo ni wajibu na ni lazima, mfano utabibu, yani udaktari na kadhalika, kama ambavyo tumekwisha ona. Tunachojifunza hapa ni kwamba fani zote ambazo zipo ni muhimu wapatikane watu ambao ama kundi dogo ambalo litawakilisha jamii husika katika kuamua ama itegemee hilo kundi dogo katika taaluma ambayo ni husika katika jamii husika. Kama ni daktari, wawepo madaktari kwa mujibu wa mahitaji, na kama kuna upungufu ifanyike hima ya kuongea, ya kufanya juhudi baadhi ya watu waende wakasome ili kukidhi matakwa. Sasa kuna umuhimu vile vile kumbe wa kupanga na kujua pia katika jamii tunahitaji watu wawe na fani zote, lakini katika jamii moja lazima izingatiwe hitajio. Kwa hiyo sio kusoma tu, kwa hiyo kuwe na malengo kwamba watu wasome kwa mujibu wa mahitaji. Lazima watu wagawanywe kwa mujibu wa mahitaji. Ni wangapi waende katika fani fulani ambayo ni hitajio letu, labda miaka mingapi baadaye tutahitaji wahandisi wangapi, tutahitaji wanasheria, tutahitaji kila taaluma. Kuna haja na umuhimu mkubwa wa kuangalia hitajio maalum ili kuweza kukidhi hiyo faradhi. Tukikidhi kwamba kuna mahitajio yote yana wataalamu ama wataalamu wa fani mbalimbali ambazo zinakidhi katika jamii. Hapo tutakuwa tumekuwa hatuna deni na tutakuwa tumekidhi ile faradhi katika milango ya kielimu kwamba makundi yote ya wataalamu wapo katika fani zote kwa mujibu wa mahitaji ya kijamii. So elimu yenye manufaa, yani tunazungumzia faida za elimu. Tunasema elimu yenye manufaa ina faida nyingi kwa binadamu. Miongoni mwa faida hizo ni kama vile kumjua Muumba, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtendea haki, lakini vile vile kujua namna ya kutenda jambo au ibada kwa usahihi, na vile vile ni kichocheo cha maendeleo kwa mtu, familia na taifa kwa ujumla. Hizi ni miongoni ama baadhi ya faida za elimu ambazo tunazipata. Kwanza kabisa tumeona kwamba ni kumjua Muumba, yani mtu asome, katika miongoni mwa faida ni kumfahamu Muumba wake, nani aliyemuumba. Na tukiangalia haya mazingira, kama ni mtu ambaye anasoma kwa ufahamu, kila fani ambayo atasoma, akisoma mambo ya science, mambo ya jiografia na fani zingine, tukiacha elimu tu ya dini, lakini inatosha sana mtu kuona kwamba yupo Muumba, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yatosha kwamba aweze kumtendea haki baada ya kuwa amemfahamu kwa yale ambayo anayoona anayasoma, ni either science au ni somo lolote au ni masomo ya dini, ni moja kwa moja. Lakini kila fani ambayo atasoma, mtu akiwekeza akili yake vizuri, ataona kabisa yupo mtu ambaye anaitwa ni Muumba, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia faida nyingine tumeona kwamba itamsaidia kujua namna ya kutenda jambo au ibada kwa usahihi. Tumeshaona pale nyuma kwamba mtu mwenye maarifa au mtu mwenye elimu hafanani na mtu ambaye hana maarifa, ambaye hana elimu. Tumeona utendaji wa mtu mwenye elimu ni ufanisi. Tumeongelea jambo ufanisi. Ufanisi maana ufasaha ama usahihi. Kwa hiyo mtu mwenye elimu atafanya mambo yake kwa ufasaha, iwe ni majukumu yake ya kila siku, lakini pia iwe ni katika ibada zake, atazifanya kwa usahihi, atakuwa hafanyi kwa kubahatisha. Na vile vile tumeona faida nyingine kwamba ni kichocheo cha maendeleo. Tunaona kabisa katika manufaa makubwa kabisa ya kielimu ni kuchochea maendeleo ya mtu binafsi, lakini pia familia, lakini jamii kwa ujumla na taifa. Pakiwa katika jamii kuna wahandisi, ni dhahiri ya kwamba watatumia maarifa waliokuwa nayo na watafanya kazi zao kwa mujibu wa teknolojia na hadhi na mazingira na hali na nyakati zilizopo, yani na zama ambazo zipo. Sasa jinsi ambazo zama zinabadilika na wataalamu nao wanapata maarifa kwa mujibu wa zile zama zilizopo na wanaleta maendeleo ya kijamii, kifamilia, tumeona na kitaifa vile vile kwa mujibu wa zama ambazo zipo na teknolojia ambazo zipo katika zama hizo. Naam. Sasa tuone malengo ya elimu, na tutaanza kabisa na maana ya malengo. Malengo ni nini? Tunasema malengo ni kusudio la matokeo tarajiwa kutokana na kazi iliyopangwa kufanya. Malengo ni kusudio la matokeo tarajiwa kutokana na kazi iliyopangwa kufanya. Lakini pia malengo ndiyo hutoa tafsiri ya matendo ya mtu. Malengo ndiyo hutoa tafsiri ya matendo ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuwa hakika si jingine isipokuwa hupimwa na kulipwa kulingana na nia au lengo la mtendaji. Na tunaendelea na malengo ya elimu. Sasa tuone umuhimu wa malengo. Kuweka malengo katika kila kazi au shughuli yoyote anayotarajia kuifanya binadamu ni jambo la lazima, kwamba kuweka malengo katika kila jambo au kila shughuli ni jambo ambalo ni la lazima, sio la hiari, kwa sababu ukifanya jambo pasipokuwa na malengo utakuwa huna dhamira na huna malengo, yani huna dhamira yoyote ya kufikia kile ambacho umekusudia kukifanya. Kwa hiyo mtu ambaye ana dhamira ya dhati ya kufanya jambo ni lazima aliwekee jambo malengo. Akiliwekea malengo, ataweka sasa hatua za kuchukua, ataenda hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho, hatimaye aje aone ya kwamba malengo ameyatimiza. Na hatua kwa hatua atakuwa anapima na kuona ya kwamba anaendaje, anaenda vizuri au haendi sawasawa, aongeze juhudi gani, ni kitu gani ambacho hajaenda sawasawa. Atakuwa anajikagua hatua kwa hatua na hatimaye kutimiza malengo yake ambayo ameyapanga. Kwa hiyo kuweka malengo inasaidia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuweka juhudi ama nguvu na msisitizo wa mali au jukumu kwa mujibu wa lengo. Lakini pia kuongeza umakini wa utendaji kwa sababu ya kufikia ubora wa kazi. Na ya mwisho, kuimarisha uwezo binafsi wa mtu au taasisi baada ya kupima mafanikio ya jambo kwa kuyafikia malengo kupitisha tathmini. Sasa tuone upimaji wa malengo katika elimu. Upangaji wa malengo ya elimu. Kupanga ni nini? Kupanga ni kuchagua kitu kwa kuzingatia kanuni, sifa au vigezo na mwisho aina ya matarajio au matokeo yatakayopatikana. Hiyo ndiyo maana ya kupanga, kwamba kuchagua kitu kwa kuzingatia kanuni, sifa zipi, kwa vigezo gani, na mwisho wa aina ya matarajio. Una matarajio yapi ambayo unayatarajia baada ya kuweka hayo ambayo tumeyaona, na matokeo ambayo yatakayopatikana unatarajia yawe ni matokeo ya aina gani. Kuna hatua tano za kupanga jambo. Hatua tano za kupanga jambo. Ya kwanza kabisa ni kujua jambo ama kazi au shughuli ambayo inapangwa. Na kujua aina ya shughuli kutasaidia kujua mambo makuu matatu yafuatayo. Aina ya watu stahiki wa kutenda kazi hiyo, yani manpower au human resources. Jingine ni muda stahiki wa kufanya kazi hiyo kwa usahihi ili ifikie malengo, yani timeline. Na la tatu ni rasilimali stahiki za kutumiwa ili zimwezeshe ukamilifu wa kazi hiyo, yani physical resources. Kwa hiyo tumeona kwamba mambo makuu matatu ambayo ni muhimu kuyajua. Ni tumesema ya kwanza kabisa ni ile human resource, yani ni watu. Yani katika jambo, je, watu ambao wanahusika katika jambo mahususi wapo? Kama ni hospitali, madaktari wapo? Kama ni mainjinia, mainjinia wapo? Yani human resource wa watendaji wanapatikana. Baada ya kuwa tunajua watendaji wapo wanapatikana, then tunakuja kuangalia hili jambo linastahiki kufanywa kwa muda gani ama kwa kipindi gani, miezi mingapi au miaka mingapi. Na ya mwisho ni resources, rasilimali. Sasa tunahitaji resources zipi ili tuweze kufacilitate jambo liweze kufanyika. Kwa hiyo tunasema tu ni manpower, yani wataalamu, lakini pia muda ni muhimu sana kuweka time frame ya jambo. Hatuwezi kusema tutafanya inshallah, lazima tuwekee ni Mikakati kwa katika misingi ya muda, ya kama ni miezi, inategemeana na aina na asili ya jambo lenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na timeline, tuwekee muda, mkakati katika muda. Jambo hili tutaifanya kwa muda fulani, miezi, ni mawiki, ni miaka. Mwisho kabisa tumeona kwamba lazima uwe na zile physical resources. Kama ni kiwanda, lazima tuone infrastructure, majengo yapo, mashine zipo, kama hivyo. Na kila jambo lina namna yake, lakini vitu vitatu ni muhimu na ni lazima viwepo. Hakuna namna ya kimojawapo kukosekana. Huwezi ukafanya jambo wakati huna human resource, huna wataalamu. Huwezi ukafanya kitu. Huwezi kuwa na jambo pasina kuwa na muda maalum. Hujatenga muda, jambo utakuwa unawezaje kulipima kwamba unaenda ndivyo ama sivyo? Huwezi kujua umefika wapi, huwezi kujua. Kwa hiyo lazima tuwe na timeline, na mwisho kabisa ni zile resources ambazo zinahitajika. Kwa hiyo pia huwezi kuwa na wataalamu, huwezi kuweka timeline alafu huna resources za kufanyia kazi. Hawa wataalamu hata kama watakuwa ni wazuri kiasi gani, watakuwa ni mahodari na mabobezi kiasi gani, hawawezi wakafanya jambo lolote kwa sababu wamekuwa kuna kitu ambacho kimekosekana ambazo ni resources. Now, upangaji wa malengo ya elimu. Tuko sehemu B, ni kujua namna ya utekelezaji wa mipango wa malengo kwa kutumia rasilimali tatu tajwa hapo juu. Tumeona sehemu ya pili ni kujua namna ya utekelezaji wa mipango wa malengo kwa kutumia rasilimali tatu tajwa hapo juu. Tumeona rasilimali zenyewe, tulisema ni human resource, tumesema ni timeline na tumesema ni resources. Kwa hiyo ni watu, wataalamu, alafu na muda ambao umekusudiwa, na ya mwisho tatu tumesema ni resources ambazo zipo, rasilimali, vitu. Ya tatu ni ufuatiliaji. Katika ufuatiliaji hapa tunazungumzia masuala mazima ya ufanyaji tathmini ya hatua kwa hatua ili kupima kiwango cha utekelezaji ili kufikia malengo. Lazima hii sehemu ya tatu ni muhimu na ina umuhimu wa kipekee. Ili tuweze kujua tunaenda ndivyo ama sivyo, lazima hii hatua isimamiwe kikamilifu na ni tathmini ya kila hatua, tunaenda ndivyo kwa kiasi gani, ni yapi ambayo kidogo hayako sawa tuweke sawa ili tuweze kwenda sawa. Hii ni muhimu sana kwa sababu si vizuri umeanzisha jambo ama una jambo lako hujafuata hatua, halafu unatamani au unatarajia mwisho uje upate matokeo uliyoyakusudia kwa mujibu wa malengo yako. Inaweza ikatokea kwa bahati, lakini pia inaweza isitokee. Sasa umeshaingiza resources, tumeona resources tatu ambazo tumeona. Tumeona umeingiza resource ambayo ni watu, yani wataalamu, umeingiza resource ya muda na alafu vile vile tunakuwa tuna resource ya vifaa. Hivi vyote vikitumika, ina maana tayari ni hasara, kwa sababu ni gharama. Wataalamu ni hasara, human resource ni human resource ni gharama. Huwezi ukaweka wataalamu pasina kuwa watahitaji, hata kama ni kiwanda, mpaka mtu anayefagia anahitaji apate malipo. Kwa hiyo human resource ni gharama, lakini time ndiyo gharama zaidi. Ukishapoteza muda ambao ulikuwa umekusudia kufanya jambo lako, halafu muda umefika na muda umetimia, umefanya au hujafanya, umefanya lakini pia hujatimiza malengo, ni hasara kubwa, kwa sababu kama ni miaka miwili, kama ni wiki moja, kama ni miezi miwili, ni mwezi mmoja, ni muda ambao hutakuwa na mbadala mwingine. Hakuna compensation ya muda, yani muda hauna kusema kwamba nitaulipizia muda mwingine. Muda ukipita ndio umepita. Ni hasara ambayo ni kubwa. Na hasara ya pili, amini ya tatu, ni zile resources ambazo zitakuwa zimetumika pasina kuleta matunda ambayo yalikuwa yanatarajiwa. Kwa hiyo hatua ya tatu ya ufuatiliaji ni hatua ambayo ni nyeti sana.
Hii ndiyo inaleta ishara ya kwamba tunaenda sawasawa, tuongeze juhudi au tu maintain, tuko sawa, tuko tumefika katika yani kilele cha ubora. Kwa mfano tumefika katika kilele cha ubora, sasa tujaribu tu maintain ile kama ni nguvu, kama ni chochote yani ambacho tumeinject katika jambo letu, basi tujaribu kuona kwamba kama tuko sawa sawa, basi tuweze kumaintain hali hiyo hiyo ili tusije tukatetereka. Tukibaini ya kwamba katika kufuatilia, katika ufanyaji tathmini, tukiona kuna mapungufu madogo madogo, basi ni haraka sana kujua yanatokea wapi, na tuone katika hizi rasilimali tatu: watu, muda na resources zingine, tuangalie ni kipi na tuweze kukiboresha haraka kabla jambo halijaharibika. Sasa tukienda hivi katika hatua ndogo ndogo, tuna uhakika mkubwa sana wa kwenda kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa kufanya tathmini ya hatua kwa hatua ili kupima kiwango cha utekelezaji ili kufikia malengo kwa kutumia viashiria vya mafanikio ya utendaji kazi, hizi tunaita ni Key Performance Indicator, yani KPI. Hizi ni muhimu, zinatoa ishara au vinaonyesha alam kwamba hapa tunavyoenda sivyo, nini kimepungua, kwa hiyo kiongezwe haraka turudi katika mstari. Na sehemu ya nne ni kupata matokeo. Katika sehemu hii ya nne ya kupata matokeo, tunasema baada ya juhudi na nguvu kutumika katika kazi ya kufikia malengo hupatikana matokeo. Kwa hiyo katika hatua hii ya nne ndipo ambapo matokeo huwa yanapatikana. Baada ya hatua ya tatu ya ufuatiliaji, hapa sasa tunapokea matokeo ya kazi yetu ambayo tumekuwa tumeplan kufanya. Tunaangalia sasa matokeo tunayopokea, na hatua ya nne sasa ni kufanya sasa tathmini ya mwisho baada ya kupokea matokeo. Jambo letu limekuwa sasa, hapa ni kuangalia sasa, je, jambo letu matokeo ambayo tumeyapata ni chanya ama ni hasi? Yaani matokeo aidha ni mazuri au matokeo ni mabaya, lakini muhimu ni kwamba ni lazima hapa tupokee matokeo katika hatua ya nne. Hatua hii ya tano ni ya ufanyaji sasa tathmini, kuangalia je, matokeo ambayo tumeyapata ndiyo kwa mujibu wa malengo ambayo tulijiwekea ama imekuwa ni kinyume, yaani ya kwamba ni chanya ama ni hasi, yaani ni mafanikio ama ni kufeli. Yaani hapa ni katika hatua ya tafsiri, tunatafsiri matokeo. Sasa kipimo hiki cha kufikia au kutofikia malengo, hii tunaangalia katika tathmini, yani malengo hufikiwa kwa kufuata kanuni ya mafanikio ambayo ni ya kwanza tumeiona hadi ya tatu. Zikitekelezwa mambo huwa mazuri. Hatua hizo tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, zikifuatwa na zikafuatiliwa kwa utaratibu, mambo huwa ni mazuri na watu hupongezwa ama hupongezana. Lakini kinyume na hapo huwa mambo yanakuwa ni kufeli, sio tena kupongezwa. Mara nyingi sasa inakuwa ni kinyume chake, inakuwa ni lawama. Lakini tunajua kabisa kwamba kinyume cha mafanikio ni anguko au ni kushindwa kufikia malengo, na swali litakaloulizwa hapo ni kwamba ni kwa nini lengo halijafikiwa? Na hili swali ni muhimu sana na wala sio kejeli, kwa sababu lengo ambalo lilikuwa limepangwa halijafikiwa ni muhimu. Sasa maswali ambayo yatakayokuja katika vichwa vya watu ni kwamba ni kwa nini lengo halijafikiwa? Na majibu pia ya swali hili ni muhimu sana. Majibu ya swali hili ni muhimu sana. Lengo halijafikiwa, sababu huenda zikawa ni aidha matumizi ambayo hayakuwa sahihi juu ya rasilimali tatu ambazo tumeziona. Tumeona rasilimali watu, wataalamu, rasilimali ya muda, lakini pia rasilimali ya vitu ama vifaa. Rasilimali ya muda Tunaweza mtu akajiuliza hii nayo inahusika vipi? Rasilimali ya watu, tunaona wataalamu kama hawajatumika vizuri au watu ambao wamewekwa si wataalamu sahihi. Ndio maana unapoingiza wataalamu katika jambo kuna procedure ambazo zinafanywa, yanafanyika interview, watu wanachunguza mpaka mtu ajiridhishe kwamba huyu ndiye mtu sahihi katika kitengo ambacho nilikuwa nahitaji. Kama ni mhasibu, tujiridhishe huyu ni mhasibu. Kama ni mwalimu, tujiridhishe huyu ni mwalimu ambaye ana maarifa stahiki ya kufanya kile ambacho anakusema kila eneo. Kwa hiyo eneo la wataalamu inawezekana kabisa ni wataalamu, lakini vile vile eneo la muda inawezekana kabisa muda hakuwa ukitumika vizuri. Na hapa tunaona kabisa umuhimu wa time management, namna ya kutumia muda vizuri. Muda usipotumika vizuri, wakati mwingine hata kama rasilimali watu ni wataalamu ambao wana maarifa ya kutosha na ujuzi mkubwa kabisa, lakini wakishindwa kutumia muda vizuri, vile vile inawezekana ikiwa ni sababu la anguko na kwenda kufikia katika kuto kufikia malengo. Na mwisho kabisa pia ni matumizi ya vifaa, yani resources pia zisipotumika inavyostahiki hawezi kuleta matokeo ambayo ni chanya. Kwa hiyo haya mambo matatu tunazidi kuona umuhimu wake. Kwa hiyo swali ambalo tunasema litaulizwa na watu watajiuliza ni kwa nini lengo halijafanikiwa? Sababu tumeziona. Na hitimisho katika hichi kipengele tunasema ni kujua sababu za mkwamo na kuweka mikakati mipya ili kuepuka anguko jingine. Hii ni muhimu sana. Yaani sehemu ya tano, sehemu ya nne tumeona kwamba ni kupokea matokeo. Matokeo yanaweza kuwa chanya, matokeo yanaweza kuwa ni hasi. Matokeo yanaweza kuwa ni kufaulu, matokeo yanaweza kuwa ni kuanguka. Haimaanishi kama ni kuanguka ndio mwisho wa jambo. Ni kukaa na kuangalia sasa hatua ya tano kwenye tafsiri. Tunatafsiri hapa matokeo tumeyapokea, tumefanikiwa, tumeshangilia, tumejipongeza, lakini pili, ikitokea sasa ni anguko ama ni kufeli, si lawama tena, ni kuangalia ni nini sababu. Na tumeona tuangalie katika nyanja hizo tatu hapo, matumizi ya rasilimali zetu tatu, tuangalie ni kipi kilikuwa hakijatumika inavyostahiki. Na hatimaye ni kujua sababu za kufeli ama sababu za mkwamo, na lengo kuu sasa ni kuweka mikakati, kwa sababu si mwisho. Yaani mwisho wa hatua ya tano ni mwanzo wa hatua nyingine kwa mipango na mikakati na malengo mengine zaidi ili kuweza kuendeleza jambo husika. Naam. Malengo ya elimu yanagawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo ni lengo kuu na vile vile lengo mahususi. Tunasema ni general and specific objectives. Sasa tutaanza na lengo kuu. Lengo kuu la elimu katika Uislamu ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani muumba, na kutenda kila amali, yani matendo kwa usahihi ili kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani lengo kuu la elimu tumesema ni kumjua Allah, yani muumba, katika kutenda amali na matendo kwa usahihi. Na hii tunaipata katika Qur'an sura ya 96 aya ya kwanza hadi ya 5, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka aya ya 5, yani soma kwa jina la Mola wako. Aya hii inaeleza lengo la kusoma katika Uislamu au kwa mtazamo wa Uislamu. Na tukirudi nyuma tulionyesha kwamba kuna aina kuu mbili za elimu, tukasema elimu ya halal na elimu ambayo siyo ya halal. Tukija hapa, sura hii inathibitisha pia ambacho tumekisema kule nyuma kwamba soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo elimu yote ambayo utaisoma kwa jina la Mola wako, yani unasoma kwa lengo la kujikurubisha karibu ama kuweka mahusiano na Mwenyezi Mungu ama na Muumba wako. Tunasema hii ni elimu ambayo ni halali. Na sura hii yani Qur'an aya ya 96 sura ya kwanza, aya ya kwanza hadi ya 5 inaonyesha hapa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo ni fizikia, ni kemia, ni biolojia, ni chochote ambacho utakachosoma, ni udaktari, ni uinjinia, ni chochote ambacho utakachofanya ambacho kitaleta mahusiano baina yako na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni elimu ambayo iliyokuwa ni halali. Elimu anayoipata mtu iwe ya mwongozo au ya mazingira, mwisho imfikishe mtu katika uchamungu, kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu, kwa kujua kuwa kuna siku ya mwisho ya kulipwa malipo ya kila kilichofanywa. Mlipaji ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amesema hakika wanaomcha Allah pekee, yani wasomi ama wenye elimu. Amethibitisha hivyo kwamba kwa kuonesha ubora wa mtu mwenye elimu ama ubora wa kutafuta elimu, amesema kabisa hakika wanaomcha Allah pekee ni wasomi, kwa sababu tunaongelea habari tulipokuwa tukiongea maana ya elimu, maana ya mwenye elimu, tukawa tunazungumzia ufanisi, ufasaha, kufanya jambo katika ubora wa hali ya juu, katika kufanya jambo inavyostahiki. Haya yote ndiyo ambayo yamezungumzwa katika aya hii Suratul Fath aya ya 28, kwamba hakika wanaomcha Allah pekee ni wenye elimu, kwa sababu wanakuwa katika ufanisi wa hali ya juu wanapokuwa wanafanya mambo yao, kulinganisha na yule ambaye yani hana elimu, atafanya juhudi kubwa sana kupata kidogo, yani atafanya kazi kubwa kwa kupata kidogo, lakini kwa mwenye elimu ni kinyume chake. Naam. B au ya pili ilikuwa ni lengo mahsus ama specific objectives, na lengo mahsus la elimu linagawanyika katika fani na matawi mbalimbali ya elimu. Kila msomi wa fani au tawi la elimu hiyo, mfano katika dini, usul din, usul fiqh, usul tafsir, ulumul Quran, hadith, sira, tauhid na kadhalika, vimemsaidiaje msomi kufikia lengo kuu la uchamungu? Katika elimu ya mazingira za unajimu, fasihi, lugha, fizikia, kemia, utabibu na sheria na kadhalika, pia vimemsaidiaje msomi huyu kufikia lengo kuu la uchamungu? Hiyo ndiyo lengo ambalo ni mahsusi. Kwa hiyo katika taaluma mbili ambazo of course ziko mbili, tunazungumzia ile ambayo ni halal. Tumeona hapa ni elimu ya dini na elimu ya mazingira, ambazo zote ni muhimu kwa mustakabali wa maisha ya wanadamu, lakini specific objectives ambazo zipo hapa kwa Muislamu ni kwamba fani yoyote atakayosoma katika hizi, lengo maksusi ni kwamba linamfikisha vipi yeye katika kuwa mcha Mungu. Hilo ndo lengo ambalo ni maalum ama lengo maksusi. Hitimisho, tunasema kupanga malengo ya elimu ni kuchagua aina ya mtaala utakaotumiwa na mamlaka katika kuifikisha elimu hiyo kwa umma ili kufikia malengo. Kupanga malengo ya elimu iwe ni kuchagua aina ya mtaala utakaotumiwa na mamlaka katika kufikisha elimu hiyo kwa umma ili kufikia malengo.
Kwa maana hiyo lazima kuwe na mamlaka, yani ambayo itakuwa inawajibika na usimamizi wa malengo ya kielimu. Ni malengo yapi ya kufikia? Tunaposema tumeweka maarifa fulani na level fulani ya kielimu, lazima tuweke malengo, lakini lazima kuwe na mamlaka ambayo itakuwa inaratibu na kuweza kuyadhibiti na kuyapanga na kuchagua aina ya mtaala ambao utakaotumiwa ili kuweza kufikia malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa mujibu wa Uislamu, upangaji wa malengo ya elimu lazima uende sajari na kulifikia lengo la kuumbwa binadamu, yani kufanya ibada. Na ibada ni utumishi, utumishi unaoelezwa hapa ni utumishi wa mja kwa Mola wake, sio utumishi wa mja kwa kiumbe. Kwa hiyo kila apangaye malengo ya elimu lazima aangalie usomaji wake, ukusudie kufikia kiwango cha juu cha uchamungu katika utumishi wake kwa Mola wake kupitia elimu aliyoruzukiwa na Mola wake. Mada yetu ya leo tumeiona ni kufafanua na kuunda malengo ya elimu, na tumeona mambo yafuatayo ambayo tumejaribu kuyaona kwa haraka haraka. Tumeona maana ya elimu, halafu tukaona chimbuko la elimu, na tumeona chimbuko la elimu ni kutoka kwa baba yetu Adam, kwamba elimu hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa baba yetu Adam, na tukaona aina za elimu, lakini pia hukumu ya elimu, faida za elimu, malengo ya elimu na upangaji wa malengo. Tukaona pia elimu ni nini, tukasema elimu ni maarifa yanayompa mtu, yani ujuzi unaomwezesha kutenda jambo kwa ufanisi. Tukaona tofauti kati ya mtu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Tofauti kubwa ni kwamba mwenye elimu ni mtu ambaye anafanya kazi kwa ufanisi, akifanya jambo lake analifanya katika kiwango cha hali ya juu, na asiyekuwa na elimu hata kama atatumia ni nguvu kubwa kiasi gani, lakini tija yake inakuwa ni kidogo sana. Pia katika chimbuko la elimu tukaona asili ya elimu kama tulivyosema. Tukaona katika Qur'an sura ya 2 aya ya 31 kwamba Allah ndiye aliyemfundisha baba yetu Adam majina ya vitu vyote, yani vitu mbalimbali. Vile vile tukaona kwamba alimfundisha binadamu chungu ya mambo mengi ambayo anajua kwa msaada wa kalamu. Katika sura ya 96 tukaona kabisa Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka aya ya 5, namna gani Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu maarifa kwa msaada wa kalamu. Baada ya hapo tukaona aina za elimu na tukaona kwamba kumbe zipo aina kuu mbili za elimu. Tukaona kuna elimu ya halal na elimu ambayo isiyokuwa ya halal, yani elimu ya haramu. Katika hii tumeona kwamba kuna elimu, tuliona elimu ya dini, lakini pia kuna elimu ya mazingira. Elimu ya dini ni elimu ya dini kwa ujumla wake. Katika upande wa elimu ya mazingira tumeona kwamba ni muhimu katika jamii kuwa na wataalamu wa fani mbalimbali katika elimu za kimazingira, na kumbe tukaona kwamba kabisa ni muhimu na ni lazima katika jamii kuwa na uwakilishi wa kundi katika fani, yaani kwamba katika jamii lazima kuwe na kikundi kwa mujibu wa mahitaji katika taaluma zote ambazo zinahitajika katika jamii husika. Pasipokuwa Na fani mojawapo na wataalamu katika fani mojawapo katika fani ambazo ni muhimu kwa mujibu wa hitajio la jamii husika, pakikosekana mtaalamu ama wataalamu kwa mujibu wa uhitaji na baadhi ya huduma zikakosekana, tukaona kabisa kwamba ni jamii nzima inaingia katika makosa. Kwa hiyo ni muhimu vile vile, si katika elimu ya dini pekee, kwamba na elimu ya mazingira ni lazima tuwe na wataalamu wote kama ambavyo tumeona. Muhimu uhalali wake ni kwamba sasa lengo ni nini? Tumeona vile vile kwamba lengo la awe na fani yoyote katika fani ambazo anazosoma ni kwamba lazima fani hiyo imweke karibu na Mola wake, yani iwe ni sababu ya kumtambua Mola wake. Hiyo ndio muhimu, yani asije kuwa ni daktari mzuri, lakini pia udaktari wake haujamsaidia yeye kumjua Mwenyezi Mungu, haujasababisha yeye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Usomi wake ni wa fani yoyote, iwe ni udaktari, umemtoa tena umemweka mbali na Mwenyezi Mungu, hiyo pia ni hasara. Nataka malengo yawe ni awe katika fani yoyote ambayo atakuwa nayo, iwe ni sababu ya kumsogeza karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Elimu ya haramu hii tumeiona, ambayo na sehemu ya pili nyingine ambayo tumeiona, tuliona katika elimu ya dini kwamba kuna mambo ambayo ni lazima, kuna mambo ambayo ni lazima kwamba kila ambaye ni Muislamu kuyafahamu. Tukasema mambo ya faradhi ni muhimu mtu ayafahamu, ya sunna ni mtu afahamu, mambo ya haramu ayafahamu, mubah na makruh. Haya ni mambo ambayo kila individual anapaswa yeye aweze kuyafahamu, lakini mengine zaidi ya hapo yanaweza yakawakilishwa na wabobezi, baadhi wakawa wanatoa huduma hizo katika jamii na watu wakakimbilia kupata fatwa mbalimbali juu ya baadhi ya masala ambayo yako nje ya. Na pia tukaona faida za elimu. Tumeona kuna faida nyingi sana, na hapa tumetaja ni kidogo tu, lakini katika faida za elimu tumeona kwanza kabisa kumjua Muumba, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namna ya kutenda jambo. Hapa tumeongelea ufasaha. Ufasaha aidha katika ibada, ufasaha katika kutenda mambo yetu, ufasaha katika kuleta maendeleo mbalimbali ya kidunia. Ni ufasaha ambao unahitajika kwamba mtu afanye jambo lakini afanye kwa utaalamu. Utaalamu huo ulete ufasaha wa hali ya juu ili kwenda kutimiza yale malengo ambayo yameletwa. Lakini na pia tukaona kwamba ni katika miongoni mwa faida za elimu ni kichocheo cha maendeleo ya mtu binafsi, ya jamii, ya familia, lakini ya taifa na hata ya kiulimwengu. Hii ni katika faida za elimu. Na kwa ujumla faida za elimu, lakini kunasibisha faida za kielimu na tumesema kumjua Muumba inatusaidia vile vile, hata kama ni mtaalamu wa elimu ya mazingira, lakini akimjua pia Mungu, ikiwa tunasema kuna specific objective inampelekea yeye kumjua Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ni dhahiri ya kwamba haya ambayo yanatokea tunayaona ni wataalamu ambao wanakuwa wao ndio mafisadi. Ni hivi karibuni tu tunaona mmomonyoko wa maadili ambayo yanafanywa, wanaofanya bado pia ni wasomi ambao ni wataalamu. Lakini pia tunaona katika ubadhirifu wa baadhi ya mambo, Hata ni wajenzi, ni wahandisi, yani kwa sababu ya umbali na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya, yani akafanya jambo lake la kitaalamu linamuonesha kabisa ufanisi na ufasaha wa kufanya hili jambo, uwe ni hivi, tutumie vitu gani ili tuweze kufikia lela. Anaweza akafanya vinginevyo ili tu kujinufaisha, lakini pasina kujali ya kwamba kufanya hivyo kunaweza kukaleta madhara mengine ambayo yanaweza yakaleta madhara ya kiuchumi, yakaleta madhara ya kibinadamu, yani watu wakapata wakaumia na kadhalika kadhalika. Tumeona mara ngapi majengo makubwa tu yakianguka. Hivi leo tunazungumza hapa ni tayari tumeona ni tukio kubwa kabisa la jengo kupata athari ya kuanguka ghorofa. Maana yake ni kwamba ni wataalamu, mtaalamu ambaye alitumika hakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muhimu, yanapotengenezwa malengo ya kielimu, lazima haya mambo yaweze kutizamwa ili kwamba kie matokeo ambayo yanatarajiwa yawe kwa mujibu wa malengo. Kinyume na hapo, mtu anaweza akapata maarifa na akapata hata grade za hali ya juu kabisa, lakini ikasahaulika kwamba hakukuwa na connection kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, then hapo itakuwa ni hasara. Hata kama tutakuwa tunasema hitajio la jamii linahitaji wataalamu wa aina fulani wawe kwa idadi fulani, hata kama watazidi watakuwa mara 10 yake, lakini hawakuandaliwa malengo ambayo yamekuwa yametumika kutengeneza malengo ya kielimu hayakuwa yamefuata misingi hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni hasara tu. Kuna wataalamu wengi zaidi hata yahitajio katika jamii, lakini mambo bado yatakuwa hayaendi kwa sababu hakuna ile mahusiano kati ya wataalamu na muumba wao. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuliweka wazi hata katika elimu yetu hata katika elimu ya mwongozo. Tumeona mara ngapi kwamba vijana wamehifadhi Qur'ani, alhamdulillah, watu wamefanya juhudi kubwa, wamehifadhisha watu Qur'ani, kitabu chote cha Mwenyezi Mungu, lakini ukifuatilia miamala ya mtu huyo huyo na katika jamii inafanana tu na watu wengine ambao wao hawakuwa katika mazingira kama ya kwake yeye. Kwa hiyo kuna haja na umuhimu mkubwa sana wa kuunda malengo. Hata wasema tunahifadhisha na malengo letu kuhifadhisha Qur'an, lakini ili iwe nini? Lengo kuu iwe ni kutengeneza mahusiano kati ya huyu unayemhifadhisha na muumba wake. Hili ni lengo kuu ambalo haliwezi likawa la pili. Lengo la kwanza liwe ni hilo, alafu mengine ndiyo yafuate. Tukifanya hivyo katika fani mbalimbali, kiukweli tutakuwa tumetengeneza umma ambao una hofu na Mwenyezi Mungu na utafanya kwa mujibu wa taaluma, lakini kwa kutegemea mbele yuko nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hawezi mtu akafanya jambo ambalo litaleta madhara kwa wanajamii au kwa umma au kwa taifa au kwa dunia kwa ujumla. Vile vile tumekuja kuona hatua, tuliona vile vile umuhimu wa kuweka malengo. Tukasema ukiweka malengo itakusaidia kuweka juhudi kwamba nimeweka malengo yetu ni haya hapa. Kwa hiyo utakuwa unafanya juhudi kila siku ili uweze kwenda kutimiza malengo ambayo umeyaweka. Utaongeza nguvu na msisitizo wa amali na jukumu kwa mujibu wa lengo. Lakini pia tukaona kwamba kuongeza umakini wa utendaji kwa sababu za kufikia ubora wa kazi, kwa kutimiza malengo ambayo umejiwekea, kuimarisha uwezo binafsi vile vile wa mtu na taasisi baada ya kupima mafanikio ya jambo kwa kuyafikia malengo kupitisha tathmini. Baada ya hapo tukaona sehemu nyingine ambayo ni muhimu.
Tukasema kuna hatua tano. Tukasema kuna hatua tano za kupanga jambo, na hii sehemu ni muhimu sana. Tukasema kwanza kabisa, unapopanga jambo lazima upite katika hatua hizi tano. Na hatua ya kwanza tukasema kwanza kabisa ni kujua jambo. Baada ya kujua jambo, kinachofuata tunatakiwa kujua namna ya utekelezaji wa mipango wa malengo kwa kutumia rasilimali kuu tatu. Rasilimali hapa tukaziona rasilimali zenyewe, tukasema kwanza kabisa rasilimali watu, ni rasilimali muda na rasilimali vifaa. Tukasema hivi rasilimali hizi tatu zisipotumika vizuri, hakuna namna yoyote ya kufikia malengo, na ni zote tatu lazima zisimamiwe na zifanyiwe kazi vizuri ili malengo yaweze kutimizwa. Tukasema kwamba huwezi ukawa na rasilimali watu ukakosa rasilimali muda, ya matumizi ya wakati yakawa si fasaha, halafu ukawa umetimiza malengo yako, itakuwa haitawezekana. Ama una rasilimali watu na una rasilimali muda, una rasilimali vifaa, huwezi vile vile ukatimiza malengo. Ama una rasilimali ya muda na rasilimali vitu, huna rasilimali watu ambao ni stahiki, vile vile huwezi kutimiza malengo yako. Kwa hiyo lazima uwe na hivi rasilimali kuu tatu, uwe na wataalamu kwa mujibu wa mahitaji, lakini pia kuwe na timeline na matumizi ya muda yawe sahihi, lakini pia na matumizi sahihi ya vifaa, upatikanaji wa vifaa na matumizi yake pia yawe kuwa sahihi. Hapo sasa utakuwa una kila sababu ya kutimiza malengo yako. Ya tatu ilikuwa ni ufuatiliaji, na tukaona hapa katika sehemu hii ni kufanya tathmini ya hatua kwa hatua, kwamba kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili lazima tuangalie, je, ni mambo yote ambayo tumejipangia katika hatua ya kwanza tunayatekeleza? Kama tumeyatekeleza ni kwa muda gani, na tumefikia asilimia ngapi na kwa muda gani? Ni muda gani ambao umekuwa umebakia ili kwenda kutimiza hatua hiyo, na je, tunaongeza juhudi kiasi gani kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo letu kwa wakati ambao umekusudiwa. Lakini pia tumesema kila hatua tutakuwa tunaifanyia tathmini. Hatua ya kwanza tumeenda, tutaifikisha mwisho, tutaenda hatua ya pili na hali kadhalika. Lakini pia ya nne tuliona ni kupata matokeo. Hii ni sehemu ambayo tunapokea matokeo ya jambo letu, na matokeo huwa ni moja katika mbili. Matokeo huwa ni mafanikio au ni anguko, yani kufanikiwa, kufaulu, ama ni anguko, yani ni kufeli. Hatua ya tano ni muhimu, tukasema hapa sasa ndipo ambapo tafsiri ya matokeo hutolewa, kipimo cha kufikia malengo au kutofikia malengo, lakini pia kujua malengo kufikiwa kwa kufuata kanuni ya mafanikio ambayo ni ya kwanza hadi ya tatu, na zikitekelezwa mambo huwa ni mazuri na watu huwa wanapongezana kwa kutimiza malengo. Kinyume cha mafanikio tuliona kuwa ni kushindwa, na kinachotokea hapa kufanikiwa watu watapongezana, ikitokea ni kufeli ni kutafuta sababu. Sasa ni sababu zipi ambazo zimetufanya sisi tushindwe kutimiza malengo yetu? Ni watu waangalie sasa, na tukasema katika kutafuta sababu za anguko turudi pale katika rasilimali kuu tatu ambazo ni muhimu: rasilimali watu, rasilimali muda na rasilimali vitu. Ni kipi ambacho kimesababisha sisi Kushindwa kutimiza malengo yetu. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Lakini mwisho kabisa tukaja kuona pia malengo ya elimu na tukaona yanagawanyika katika makundi makuu mawili, na kundi la kwanza ni lengo kuu. Tumeona lengo kuu, lakini pia tukaja tukaona lengo mahususi. Baada ya hapo mada yetu itakuwa inaishia hapo, na mada yetu ya leo ilikuwa ni ufafanuzi na uundaji wa malengo ya elimu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.